Watu wengi huwa wanatubu baada ya kushikwa na dhambi zao, sio kabla, after. Hiyo sio toba. Umejuta tu kwamba umeshikwa. Kila dhambi unayotenda ina kamba, na Biblia inasema huyo atendaye hiyo dhambi atafungwa na kamba za hiyo dhambi yake. Kamba hizo zinakuja kwa namna nyingi mbalimbali. Kama ni dhambi ya uzinzi, inaweza ikaja kama kamba za ukimwi, kamba za mimba isiyopangiliwa, kamba za mahusiano kuvunjika. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, usisubiri kamba za dhambi zako zikufunge, maana zingine huwa kuzibandua ni kazi kweli kweli, zingine hata huwa haiwezekani kubandua, zikisha kufunga zimekufunga. Ni maombi yangu kwa rehema za Bwana leo, tubu. Kwa hiyo inawezekana unajuta kwa sababu ya maumivu ulionayo baada ya kubanwa na kamba za dhambi zako. Geuka, acha dhambi, mgeukie Mungu, patana na Muumba wako kabla hazijaja zile siku zilizo mbaya, utakapotamani upate nafasi ya kutubu isiwezekane. Tubu neema ingalipo.